Alhamdulillahi rabbil alamin alqaili fi kitabihi almubin latadkhulunna almasjida alharama in shaa Allahu aminin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu almannanu binni'ami aljisam. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almab'uth rahmatan lil anam sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi albararati alkiram wa man tabi'ahum biihsanin ila yawmi yaqumu an-nasu lirabbil anam. Amma ba'd. Allahumma kama jama'tana fi hadhihi albuq'ati almubarakah fajma'na fi jannatika alfirdaus ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Watukufu ndugu zangu, muda alioupanga yule kitinda mimba kwamba ni dakika zenyewe la yatajawazu adaduha adada asabi'i alyadaini warijlain. Kwa hiyo nalazimika kusema kwa kutambuka baadhi ya mambo fulani fulani, lakini nianzie hapa. Amani na utulivu ndiyo roho ya hijra. Tudumishe amani yetu. Nianze hapo kidogo kwenye neno amani. Ndugu Waislamu, dunia leo inakubaliana kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam, mwite utakavyomwita, baba wa kiroho, baba wa imani, baba baba baba, lakini waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Rejea yetu sehemu kubwa inarudi kwa Nabii Illahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mzee huyu, nakusudia Ibrahim, alikuwa na mitaala, amethunaika. Mke wake mmoja alikuwa maeneo ya Sham na mwingine akawa Hijaz. Wakati fulani anaandaa mazingira pale Maka, wakati yupo katika mazingira ya kung'oa visiki pale, kufanya ili eneo lile lije kuwa mji, aliona kitu pekee kinachohitajika katika eneo hili, akasema ni hivi: Rabbi ja'al hadha baladan amina. Halafu akaishi muda na pale sehemu kweli ikaja kuwa mji umestawi, una majumba. Akaja tena akaomba dua lingine, Rabbi ja'al hadha albalada amina. Haya ni madua mawili aliyoyaomba Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wakati sehemu ile bado kuna visiki, miti, wa alimuomba ya Rab, eneo hili na kuomba ya Rabbi lifanye kuwa mji. Sifa ya mji huo uwe ni wenye amani. Rabbi ja'al hadha, lifanye eneo hili, alafu mafuul kwa baladan, alafu aminan, lile eneo lije kuwa mji. Mji ukisha kuwepo halafu pakawa na faudha, hauna maana yoyote mji huo. Nchi ikisha kuwepo alafu pakawa na vurugu, haina maana yoyote nchi hiyo. Ili iwe nchi yenye maana, ij'al hadha baladan, eneo hili lifanye kuwa nchi, na nchi hiyo iwe amina, ni yenye amani. Allah akakubali dua lile, eneo lile likawa nchi, watu wakawa wanaishi. Muda alipokuja akaona kile alichokiomba kimefanikiwa, akaomba dua nyingine, sio ile. Akaomba hivi, rabbi ij'al hadha albalada amina.
Kwanza aliomba lile eneo lije kuwa mji. Lilipokuwa mji akaomba Mungu ufanye mji huu. Mwanzo haukuwa mji, eh? Haikuwa nchi, eh? Aliomba lile eneo lije kuwa baladan amina. Maana ya pili akawaambia hivi, rabbi ja'al hadha albalada, huu mji, hii nchi ifanye kuwa amina. Rabbi ja'al hadha albalada amina. Wewe ndugu Waislamu, ndugu tuliohudhuria, nimetumwa na shehe wa mkoa niseme neno moja, ili sio langu, ikanituma sasa hivi. Kanuni ilivyo, al ziko nyingi, lakini kuna al moja wanaita lilahadi dhikri, lilahadi adhikri, na kuna nyingine lilahadi dhihni lakini lilahadi adhikri. Allah subhanahu wa ta'ala alituambia hivi, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Alafu mbele, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani ya mwezi huo imeteremshwa Qur'ani. Qur'ani ambayo hudan linnas, ni muongozo kwa watu wote, halafu wa bayinatin min alhuda walfurqan. Faman shahida, yoyote atakayekuwa nyumbani sio msafiri, minkum, miongoni mwenu nyinyi, ash-shahra, kwenye ule mwezi tulioutaja, upi vile wa Ramadhani. Huna haja tena uongee kindengereko, faman shahida minkum shahra ramadhana falyasumhu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayekuwepo miongoni mwenu sio msafiri akawa hadhiri yuko nyumbani katika ule mwezi nilioutaja, basi afunge. Al ile inaitwa al lilahadi adhikri, na hiyo hiyo ndio iliyotajwa katika surati Nuhu, inna arsalna nuhan ila qaumihi. No, mbele Mungu akasema hivi nini? Shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasula inna arsalna ilaykum rasula, nimekutumieni nyinyi watu wa Muhammad mtume fulani kama nilivyowahi kuwatumia watu wa Firauni mtume fulani. Inna arsalna ilaykum rasulan, huyo mwingine, kama arsalna ila fir'auna rasulan, huyo mwingine. Fa'asa fir'aunu ar-rasula, Firauni akamwasi yule mtume niliyomtumia, sio mwingine, ni yule yule ambaye mwanzo nilimtaja. Al hiyo inaitwa lilahadi adhikri. Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mwenyezi Mungu ulifanye eneo hili na sisi kwetu, ya Rabbi ufanye mji wetu huu, ifanye nchi yetu hii kuwa baladan amina. Ulipokuwa tayari mji, Ibrahimu alirudi tena akasema hivi, Rabbi ij'al hadha albalada, mwanzo si nilikutajieni hapa na muomba Mungu pawe mji, umeshakuwa sasa hivi. Shida yangu sio kuwa mji, bali shida yangu sasa hivi mji huu uwe na amani. Rabbi ij'al hadha albalada amina. Ndugu tuliohudhuria, Ibrahimu aliona ili mafanikio yaje katika eneo lile vinahitajika vitu viwili. Kwanza iwe nchi, vitu vinavyohitajika kwenye nchi watataja wanaohusika kwenye nchi. Lakini nchi ile ili ilete tija inahitajika nchi iwe nini? Na amani. Na sisi ili tuweze kufika lengo letu tunatakiwa katika maeneo yetu, kila mmoja kwenye eneo lake, nyumbani kwako. Alisema hapa afande, yuko aondoka. Afande kasema hata nyumbani kwako kama hakuna amani, ukikorofishwa ndani siku ya Ijumaa ukipanda pale khatibu wewe, alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah almubarakatu tayyibatu salawatu. Huyu vipi, mbona tashahudi tena? Nini kilichompelekea? Nyumbani kwake hakukuwa na nini? Amani. Kumbe ili ufanikiwe eneo lolote, kwanza linatakiwa liwe na nini? Na amani. Hili ni jambo la kwanza. Wenzetu wakaona slogan waweke amani na utulivu ndio roho ya hijra. Hivyo tudumishe amani yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani ya nchi hii. Hili la kwanza, Ili limeisha, futa kwanza, futa kichwani kwako. Chukua lingine.
Mwendeshaji wetu wa kipindi alileta swali mwanzo. Swali lile lilikuwa linamhusu Nabiyullah Yunus alayhi salatu wasalam. Kaondoka, kalaumiwa. Huku Muhammad anaondoka, anapongezwa, mbona vitu viwili lakini hatima tofauti? Akajibu hapa Mheshimiwa Afande, pamoja na majibu mazuri yale, nyongeza, una nyongeza kwenye lile jawabu. Sheikh, ila kwako ulitaka jibu wewe. Ndugu zangu tuliohudhuria, mitume wametumwa au wamepewa kazi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapopewa kazi sehemu, kubaki pale pale ndiyo utaratibu sahihi. Kuondoka mpaka maelekezo ya yule aliyokutuma. Hutakiwi kutoroka kituo cha kazi. Ingine hilo la nyongeza hilo, hutakiwi kutoroka katika kituo cha kazi. Nabiyullah Yunus hakupewa ruhusa ya kuondoka. Alipoona umemletea mambo ya kipumbavu, akaona hata akaondoka. Na wewe unaweza ukapangiwa wewe ndio shekhe wa kata hii, alafu watu wa kata yako wakawa kama watu wa Musa. Yunus alitumwa wapi? Katika nchi ya Iraki, mkoa wa Mosul, katika kieneo au kijiji kinaitwa Ninawi au Nainawi. Watu wake walikuwa wabishao, wagumu kutoa hela hao. La haula wala quwwata illa billah. Sasa inawezekana na wewe shekhe wa kata ukapelekwa eneo, shekhe wa wilaya ukapelekwa eneo, ustadhi wa madrasa ukapewa eneo, fundisha madrasa hii, lakini hapo ulipopelekwa watu wagumu hao, mchango wa 300 kwa wiki hautoki. Usikimbie kituo cha eneo cha kituo chako cha kazi kabla ya kutoa maelezo kwa bosi wako. Nabiyullah Yunus alipoona umemletea mambo ya kijinga, alichokifanya yeye, aliona jahazi imekuja, akaomba lifti, wakamsaidia, akaondoka bila ya kutoa maelezo kwamba mimi naondoka. Kilichotokea, Allah subhanahu wa ta'ala akafanyaje? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajjaynahu min al-gham wakadhalika nunji al-mu'minin. Waislamu wote, utaratibu hizi qasasul anbiya tunazoletewa, na sio qisas kama tulivyozoea, Vitabu vyetu vinaandikwa aje vile qisasun nabiyina, si ndio hivyo? Qissa jamu yake sio qisas, bali ni nini? Qa bi fathi alqa'i, qasas, qasas. Na ndio maana ile sura yetu inaitwa suratu al-Qasas, sio suratul Qisas. Na kule katika surati Yusuf imesemaje vile? Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas, sio qisas. Lakini kule pia mwisho laqad kana fi qasasihim, sio qisasihim. Haya, hizi qasasul anbiya tunazoletewa ndani yake mna durusun wa ibar, mazingatio sio moja, mengi. Kwa istintajati zako ndizo zitakazokupelekea tunajifunza nini. Miongoni mwa tunayojifunza, usitoroke kituo cha kazi. Yunus kapangiwa kazi Mosul Ninawi katika nchi ya Iraki. Kaona watu wagumu, hawaelewi, wabishi, hawasikii, kapanda jahazi anaondoka. Yunus wapi? Hawa watu hawaeleweki. Kwa hiyo naondoka. Yakamkuta yaliyomkuta. Na wewe ustadhi, ukipangiwa madrasa fulani ukafundishe, halafu ukaondoka bila maelekezo yaliyokuambia kaa hapa. Wewe katibu kata, ukipangiwa kituo chako cha kazi usiondoke. Wewe mwenyekiti wa mtaa, ukipangiwa kazi kwenye mtaa wako usiondoke. Ukiondoka bila maelekezo yatakukuta ya kukukuta, kama vile Yunus alivyomkuta. Hilo lingine, usitoroke kwenye kituo cha kazi. Tunarudi huku kwetu, masaa ya hijra zinatosha sana hizo. Ndugu zangu, nukta tatu nimesema. Ya kwanza nini vile? Amani ni jambo muhimu katika kila eneo utakapopelekwa. Sawa? La pili nini vile? Unapopangiwa kazi sehemu usiondoke kwenye kituo hicho isipokuwa kwa maelekezo. La pili. La tatu, masaa haya mangapi? Alfu chungu mzima hizo za masaa ya hijra ya mwaka wa hijiria. Sisi Waislamu tunachotakiwa tujifunze kwa kupitia hilo ni istithmaru alwaqti. Istithmaru alwaqti, matumizi mazuri ya wakati. Yale mazuri yote Aliyoyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliishi na maneno haya, wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha juz'un min al-umri. Sisi tunafurahia masiku haya yanapoteketea. Mtu kila mmoja kati yetu hapa happy birthday anasherehekea yeye eti leo ni siku imetimia miaka 60 ya kuzaliwa kwake, au 35 ya kuzaliwa kwake, au 40 ya kuzaliwa kwake. Anafurahi, eh? Tunafurahia, wa inna lanafrahu, sisi tunafurahia bil ayami naqta'uha, yale masiku tunavyoyakata na kuyamaliza. Kwa taarifa yako, wa kullu yawmin madha juz'un min al-umri, kila siku moja inayoondoka ni sehemu ya umri wetu, juz'un min umrina. Na naye ikaondolewa ikafanywa kuwa al, ile mudhafu ilaihi ikaondolewa ikawekwa mwanzo, juz'un min umrina ikawa juz'un min al-umri, kama alivyowahi kusema Ahmad Naji Abdul Ghani, uhibbu al-khaira lilghairi, uhibbu dawa'i al-birri, uhibbu at-tawasiya bis-sabri kama fi surati al-asr. Al muda mwingine ile inakuja badala ya maneno yaliyoondolewa unaweka ile al tu inatosha. Na hapa hivyo hivyo, wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi tunafurahia masiku haya tunapoyamaliza. Leo mwaka wa 1447 Hijiria tuko kwenye furaha, lakini furaha hii inatakiwa uelewe ndio umepunguza umri wako uliokuwa unatakiwa kuishi. Swali, umefaidika vipi kutoka mwaka 1446 mpaka leo 1447? Matumizi ya wakati huu ndio rasilimali yako. Unapoyatumia vibaya umejiharibia maisha yako tunakokwenda, na ukiyatumia vizuri umefanikiwa katika maisha yako. Ndugu zangu, muda sio rafiki na huu ni muhadhara unaojitegemea. Niwaambie tu kwamba wakati tunafurahia masiku haya maelfu yaliyotajwa na mwendeshaji wetu wa kipindi, maana yake tunahimizwa kuyatumia vizuri mwakani tukija hapa. Kama msikiti huu haukujaa katika kongamano, tufanyeje ili msikiti wetu huu ujae mwakani? Tutumieje? Tujipange kwenda kwenye maendeleo, tutoke katika hali mbaya tuende katika hali nzuri, na tutoke katika hali nzuri tuende katika hali nzuri zaidi.